Shindana na mimi. Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tu.
Ni mambo mengi ambayo Harmonize ameweza kuzungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz, WCB na wale wote ambao waliokuwepo mameneja wa WCB. Na hisi kati ya jambo ambalo litakushangaza sana ni hili ambalo Harmonize ameweza kulizungumza. Jambo hili linamhusu moja kwa moja Diamond Platnumz. Harmonize aliweza kuzungumza hivi: kipindi ambacho niko WCB na haso ili mziki wangu uwe mkubwa, basi kukawa na mambo mingi ambayo yanatokezea nyuma yangu, huku nikionyeshwa vidole na kusema kwamba nataka kumpita Diamond Platnumz. Kusema kweli, mimi na Diamond Platnumz tulikuwa zaidi ya marafiki, yaani alikuwa ni kama kaka yangu, tunaheshimiana sana. Diamond Platnumz alikuwa hawezi kwenda nje bila ya kuniletea nguo, na mimi nilikuwa siwezi kusafiri bila ya kumletea nguo. Yaani tulikuwa ni zaidi ya marafiki. Lakini cha kushangaza, kuna kipindi ambacho kulikuwa na show kule home Mtwara, ilitakiwa nikaperform ngoma ya Kwangwaru, ngoma ambayo niliimba na Diamond Platnumz. Kipindi hicho Kwangwaru ilikuwa ikihit sana, kila sehemu ilikuwa ikipigwa. Ndipo Diamond Platnumz akanambia ngoma hiyo tuiweke mwisho, yani mwisho kabisa. Basi nikapanda juu ya stage na kuperform ngoma zangu nyingi tu. Mwisho wa siku ngoma ya Kwangwaru ikaekwa, nikaanza kuimba kipande changu. Lakini cha kushangaza, kilipofika kipande cha Diamond Platnumz, kila nikiangalia back of stage simuoni Diamond yuko wapi? Mbona hajapanda Diamond Platnumz? Lakini kwa kuwa kule home Mtwara, nikaongea kwa njia ya kilugha kuambia kwamba msiwaze Simba atapanda. Lakini cha kushangaza, Diamond Platnumz hakuweza kupanda. Mwisho wa siku watu wakaboeka kweli kweli. Nilipomfuata Diamond Platnumz na kumwambia kwa nini bro hukuweza kupanda on stage, alichonijibu nilishangaa sana na kutoweza kuamini. Hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz amenijibu: ikiwa wewe unataka kunipita kwa mziki huniwezi, kiserikali huniwezi, kimaarufu huniwezi, na kiuchawi huniwezi, na kama unataka ushindani basi tutashindana. Diamond Platnumz alichukua gari yake na kuondoka, huku kichwa changu kikaja na mawazo mingi sana kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz amekisema juu yangu. Ana maana gani? Nimefanya nini? Na kwa nini Diamond Platnumz aseme vile? Eti simwezi kiuchawi, kiserikali. Kipindi hicho kusema kweli, Harmonize nilikuwa nikihit sana. Yaani mdomoni kwa kila mtu kulikuwa na jina Harmonize, Harmonize. Na huko Mtwara kwa kuwa ni home, basi nilikuwa kama icon, nilikuwa nikiitwa Konde Boy. Lakini jambo hilo likawa tofauti kabisa na msanii Diamond Platnumz, huku akilini mwake akisema kwamba eti nataka kuwa mkubwa zaidi ya yeye, jambo ambalo sio kweli. Ugomvi ulianzia hapo, nikaanza kusalitiwa nyumbani kwao, nikasalitiwa na management nzima, pia nikasalitiwa na mama yake, kipindi ambacho nilikuwa nikimweleza matatizo yangu na nia yangu ya kufika mbali zaidi, huku akiona kwamba anataka kumpita mwanawe. Una maoni gani kwa kile ambacho Harmonize amekisema? Drop comment yako chini. Thank you.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on